Leo tuko na mkuu wa maudhui ndani ya kikosi cha Young Africans, PRIVALDINHO, uhali gani kwanza?
Niko poa, namshukuru Mungu naendelea salama alhamdulillah. Yeah.
So far zoezi linaendaje kwa mwitikio wa mashabiki na hususan wana Yanga?
Kikweli ni wapongeze wananchi kwa ujumla, namaanisha wa Tanzania. Mwitikio umekuwa ni mkubwa. Tumepata support kubwa kutoka kwa wadau katika maeneo husika tuliokwenda, kuanzia viongozi wa matawi wa klabu ya Yanga, viongozi wa kiserikali katika maeneo husika. Kila sehemu ambayo tumekwenda tumepokelewa vizuri, na hii inaonyesha kwamba ni jambo tulilofanya lina tija kwa taifa kwa ujumla. Lakini pia ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuchanja ni wengi, na tumeona hata mashabiki wa timu pinzani wamekuwa wakijitokeza. Inaonyesha kwamba haikuwa jambo ambalo unapaswa kuweka mentality ya ushabiki, jambo ambalo lilikuwa linaangalia zaidi afya za kila Mtanzania kwa lengo la kupambana na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo watu wamechanja, kiukweli inatia moyo, natamani hata ingeendelea zaidi na zaidi, kwa sababu nafahamu changamoto hii ya corona ilikuwa kero na imekuwa ikipunguza nguvu kazi, na vile vile imekuwa ikikwamisha hata baadhi ya mambo ya kijamii yasifanyike, kwa sababu kuna protocols ambazo inabidi uzifanye ili kuweza kupambana na ugonjwa huu. Kwa hiyo unapopata wasaa wa kuwachanja watu wengi, maana yake unatengeneza nafasi kubwa zaidi ya kupunguza athari za ugonjwa huu.
Yes, unapotengeneza nafasi za wengi kupata huduma hii ya chanjo unapunguza athari na wananchi wanajali maisha ya wenye nchi. Naam, PRIVALDINHO, tumeona zoezi hili likiwa lina mashiko zaidi kipindi hichi ambacho mna mchezo wa shirikisho. Pengine mwendelezo wake ukoje au ulilenga zaidi mchezo huu wenu hapa nyumbani?
Kwa nafasi yangu nafikiri ni jambo zuri kama litaendelea, lakini siwezi kujua UNICEF wao wana program gani, wana mpango gani, kwa sababu wao ndio initiators wa kwanza wa mchakato huu. Sisi ni wadau ambao tunashirikiana nao kwa lengo la kuhamasisha watu kuja. Kwa kuwa ni jambo zuri, lingepaswa kuendelea zaidi na zaidi, na si lazima mtu ahamasishwe ili ilinde afya yake. Na huwa nimekuwa nikipenda kusisitiza zaidi kwamba afya ya mtu sio sehemu ya majaribio. Afya ya mtu sio sehemu ya mtu yoyote kujisikia na kutoa maoni yake. Kumekuwa na changamoto kwamba mtu ana maoni yake, anajua anaongea anachokihisi, anamshauri mwenzake kuhusu afya yake. Epuka sana kupokea maoni ya mtu kuhusu afya yako. Unapaswa kupata ushauri wa daktari au mtaalam kuhusu afya yako. Wataalamu wanasemaje? Wataalamu wanasema chanjo ya corona inaweza kudhibiti ugonjwa huo kwa asilimia 100. Sasa kwa nini upokee maoni ya mtu ambaye yuko Instagram anajaribu kushauri anachokijisikia yeye? Kwa hiyo kwa kuwa wataalamu wamesema kuhusu afya yako, kwanza upaswe kuhamasishwa kuhusu afya yako. Afya haiuzwi, yani hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kununua uhai. Kwa hiyo hata kama tutahitimisha hili kwa siku hizi za hivi karibuni kwa sababu ya mchezo, kwa maana ya kampeni kutamatika, mimi naona kuna umuhimu wa watu kuendelea kuchanja kwa sababu haupaswi kuambiwa sana ili uweze kuitambua afya yako inahitaji kitu gani. Kwa watu waendelee kuchanja hata baada ya hiyo.
Yes, tukiwa tunaangazia mchezo wenu wa shirikisho, kombe la shirikisho, PRIVALDINHO, tunafahamu kuna afisa habari na mawasiliano ya kikosi cha wananchi na ndiye mwenye dhamana ya kuizungumzia klabu. Pengine kwa nafasi yako, picha ulionayo kwa mchezo mlionao mbele yenu dhidi ya Club Africain, unautazamaje, unaupa uzito kiasi gani wewe ukiwa kama mwana Yanga kwa wana Yanga wenzio?
Kwanza nimesikitishwa sana namna ambavyo nimeona namna ambavyo waandishi labda na wachambuzi wamekuwa wakijaribu kuzungumzia namna ambavyo wao wanaona kwamba ni kitu gani kinatukwamisha. Kwa bahati mbaya tumekuwa na kila mtu anakuwa na maoni zaidi ya kukosoa kuliko kushauri kitu gani cha kufanya. Na mimi huwa nasisitiza kwamba ukitaka unachokifikiria kiwe na matunda, usiishie kukosoa. Kosoa then shauri.
Kwa sababu inawezekana unakosoa jambo ambalo hata wewe ungepewa nafasi ya kulifanyia kazi usingeliweza, kwa sababu huoneshi njia ni ipi. Sasa kumekuwa na tabia ya wachambuzi wao wana tabia ya kukosoa watu lakini hawashauri. Kwa hiyo nafikiri pia kuna umuhimu wa wachambuzi na waandishi wanapoona kuna mistake wakosoe, halafu waseme nini kifanyike. Sio, umeelewa? Hiyo inajenga. Sitaki kuendelea mbele zaidi ya hilo, lakini nadhani ni ujumbe ambao ningetamani wangeupata. Kuhusu mchezo wetu, indeed ni mechi ngumu, nachokiamini kwa maoni yangu, kwa sababu timu zote ambazo zipo katika mashindano haya katika raundi hii 80% au 90% ni timu ngumu. Ni timu ambazo zinafanya vizuri katika taifa lao. Hatuwezi kuidharau Club Africain kama ambavyo tulikutana na timu ngumu kama El Hilal. Yaani hupaswi kulaumu sana kwa nini Yanga tumetoka kwa El Hilal. As if Yanga imecheza na timu ya mashindano ya Ndondo Cup. Tumecheza na timu kubwa ambayo ni daraja kubwa. Pengine inaweza kuwa tukawa daraja moja au wakawa wametuzidi au sisi tukawa kuna jambo ambalo tumewazidi kwa wakati huu kwa maana ya form. Kwa hiyo hata hawa Club Africain ni timu kubwa, ndio maana wako hapa. Na sisi pia ni wakubwa, ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo ni wakubwa wanakwenda kushindana. Kwa hiyo kimsingi niwasisitize mashabiki. Hawapaswi kuhamasishwa kwa matokeo peke yake. Wao wanapaswa kuwa sehemu ya hamasa. Wanapokuja uwanjani wasije wawe watazamaji, wasije na matokeo mfukoni, waje kuyatafuta matokeo. Kama ambavyo unaamka nyumbani kwako kwenda kazini kwenda kutafuta hela, ndivyo hivyo hivyo unapaswa kwenda uwanjani kwenda kutafuta matokeo. Ninachoweza kuwahakikishia mashabiki wetu, kwa maoni yangu, Yanga ina wachezaji wazuri mno na ambao wanaweza kucheza hatua ya makundi. Tuna wachezaji ambao kimsingi hatupaswi kubahatisha, tunapaswa tushinde. Lakini tunahitaji pia support ya mashabiki ili iweze kukamilika. Shabiki atakayekuja uwanjani hapaswi kuja kuwa mtazamaji, anapaswa kuja kuwa shabiki. Kwa mimi niwaambie tu wapenzi na wanachama wa Yanga, matokeo yapo pale uwanjani, na ili yaweze kupatikana tunahitajiana wote, viongozi, wachezaji na mashabiki. Kwa hawa wote watatu wakifanya kazi kwa pamoja, we can win the game, kwa sababu tunaamini kwamba umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Wewe ukikaa pembeni ukasubiria matokeo, manake wewe sio sehemu ya wanaotafuta matokeo.
Ulikuwepo kwenye mchezo wa marejeano Young Africans alipokaribishwa na Al Hilal Sudan. Kwa namna ambavyo uliona performance ya Young Africans kwenye mechi ya ugenini, matamanio yako ama madhanio yako, Young Africans ikipata walau wastani wa goli ngapi kunako dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Club Africain inaweza ikatosha kuisogeza hatua inayofuata?
Kwenye mpira kuna matamanio, kuna unachokipata. Matamanio yetu ni kusonga mbele. Tutasongaje? Ni kile tutakachokipata sisi tutaridhika nacho, as long as tutasonga mbele baada ya michezo miwili. Naweza nikasema hapa tunapaswa kushinda magoli matatu. Je, tukashinda moja maana yake napaswa kukata tamaa? Hapana. Kwa mimi ninachokiamini zaidi ni tunasonga mbele. Tunasonga songaje? Yaani wewe sisi tusonge mbele, haijalishi. Hilo ndo la muhimu zaidi. Kwa sababu unaweza ukashinda goli tatu hapo ukaenda kule ukapigwa comeback. Unaweza ukashinda goli nne kule ukapigwa comeback kama PSG na Barcelona, basi PSG na United. Wao wanaweza kufanya comeback at any time. Unaweza ukasema inatokea nadra, kumbe hiyo nadra ndio inatokea kwako hiyo siku. Kwa hiyo hakuna nadra ambayo haitokei, inatokea muda wote, na nadra huwa haitoi taarifa. Kwa hiyo tunachokitamani sisi sio idadi gani ya magoli tushinde, sisi tusonge mbele. Tukipata goli moja tunapaswa tuamini kwamba tunaweza kutafuta sare au kwenda kufungwa, labda kama tutafungwa at least tupate away goals kwa difference ya one goal. Kwa hiyo kimsingi ni kile tutakachokipata tukipreserve, na tukienda kule tutakachokihitaji tuhakikishe kwamba tunakipata. Kwa hiyo inawezekana kila mtu akawa na maoni yake, mwingine tushinde goli tatu na nini, kwa maana kutengeneza mzigo mkubwa. Ni kweli kuna uhalisia ambao tuwezi kukataa kwamba unaposhinda goli nyingi ukiwa nyumbani inakutengenezea mazingira makubwa zaidi. Lakini mimi sitaki tujifungie. Mimi naamini ushindi wowote utakaopata hapa unaweza kutuhakikishia pia ushindi wa kusonga mbele kama michezo inayokuja tutakuwa makini.
Mimi nikushukuru sana kwa tathmini yako.
Asante sana.
Mkuu wa maudhui ndani ya kikosi cha Young Africans PRIVALDINHO akizungumza namna hiyo kwamba ushindi wowote watakaopata hapa nchini kwa maana dimba la Benjamin Mkapa utawafaa kuelekea kwenye mchezo wa marejeano kwa namna ambavyo wanaenda kupambania matokeo. Kikubwa ni kusonga mbele bila kujali wamepata ushindi wa goli ngapi ama wamepata matokeo ya namna gani. Kikubwa ni kusonga mbele. Super Diego na Jaffa Mipango tumehakikisha kwamba unapata mahojiano haya mazuri kabisa yanayowahusu wananchi, wanasoka na wapenzi wa burudani hii ya kandanda kwa ujumla. Shukrani sana, endelea kufuatilia Ayoma TV.